Uwanjani hapa na wanachukua picha ya kumbukumbu kwenye mpambano huu ambao unachezwa jijini Mwanza, na katika mara zote ambazo Yanga wamecheza uwanja wa CCM Kirumba wamekuwa na matokeo mazuri. Kikosi cha Yanga, Farouk Shikalo akiwa yuko golini, Kelvin Patrick Yondani na Ali Hamadi Ali wanasimama pale katikati kama walinzi wawili. Juma Abdul Jafari Mnyamani anacheza kulia, kushoto ni Ali Sonso. Papy Kabamba Tshishimbi anacheza nyuma ya Sydney Urko wakiwa kama washambuliaji. Desabre ambaye alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, kwenye mashindano ya AFCON 2019 kule Misri, na alikuwa na wachezaji kadhaa ambao wanacheza ligi ya Tanzania kama Emmanuel Arnold Okwi na Juko Murshid ambao alikuwa anacheza wote Simba. Bamba Shishimbi, Muti wa Mafaranga, Papa Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga baada ya kukosa michezo mitatu ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania, anarejea kwenye bench pale akisaidiwa na Noel Mwandila akiwa tayari kabisa kuchezesha mpambano huu. Sébastien Desabre, haya kwako. Hujambo na karibu sana uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Assalamu alaikum Mwanza, Lankimana wagosha mabibi na mabwana wa hapa Mwanza, Afrika Mashariki yote na Afrika nzima. Mimi ni Baraka Mpenja, niko na Oscar Nixon katika matangazo haya ya dakika 90 za mchezo huu. Na Yanga ameanza kwa kukanyaga kabumbwi,
Mchezo wa nyumbani lakini vile vile ugenini. Kwa hivyo Yanga Afrika lazima wawe makini kuhakikisha wanazuia.
anajaribu pale, cheza golikipa vizuri kabisa Farouk Shikalo. Ilikuwa ni jaribio kwenye nafasi, Ali Ali alimsetia katika nafasi nzuri sana ile Mohamed El Gebe, lakini Farouk Shikalo. Ahmed Mansour anajaribu kuisogeza timu mbele, anapambana pale, mwamuzi anasema ni foul. Ipigwa direct free kick kuelekezwa Yanga. Ilikuwa ikaweka kati ya Ali Mtoni Sonso na Mohamed Farouk wa Pyramids, na tayari Abdallah Eli Said. Abdallah Eli Said anajaribu kuweka ndani kule, cheza vizuri kabisa Faisal Salum. Abdulaziz Makame anamwekea Ali Mtoni Sonso na Sonso ile cheza goalkeeper. Good try. Ali Abdulkarim Ali Sonso amecheza vizuri sana. Bui wanaanza tena wananchi Yanga. Kevin Patrick Yondani anamwekea Faisal Salum. Fea anamwachia vizuri kabisa, hii super sana hii. Ilikuwa ni fantastic turn.
Cheza upande wa kulia mara nyingi sana yeye ni mwepesi kujiangusha.
Anacheza Faruku hatari kabisa ile toa kwenye nafasi ile. Kevin Patrick Yondani ilikuwa hatari kweli kweli, na bado wanaipanga na imeminwa ndani kule, cheza goalkeeper Farouk Shikalo. Pamika mkwaju ule Nabil Emed Dunga.
Yanga Afrika namna ambavyo wanacheza wanaonekana kabisa kwamba upande wa nyuma kumekuwa hakuna maelewano mazuri. Ali Sonso anapanda kushambulia, lakini ukiangalia nafasi nyingi zinatengenezwa kutoka upande ule, na Farouk Shikalo wakati anatoka ni kama kuambia walinzi wake namna ambavyo muunganiko kati ya Ali Ali pamoja na Kelvin Yondani umekuwa au unaweza kusema kwamba si mzuri sana.
Molinga David Ndama akiwa jukwani pale amekosa leseni, ni mshambuliaji nyota hivi sasa wa Yanga. El Said. Mwamuzi anasema ni direct free kick, eneo zuri lile. Amechezewa ndivyo sivyo captain yule wa Pyramids FC Abdallah Eli Said.
Ni eneo zuri namna ambavyo El Said alichezewa madhambi yale,
Abdallah Eli Said amepiga dhaifu ile, haina madhara yoyote kwa goalkeeper Farouk Shikalo. Hata hivyo anafoka kwa walinzi wake, anaona kama kuna mala wamefanya ujanja ujanja vile.
alijaribu kukunja kutazama. Farouk alikuwa amekaa upande wa kushoto, akakawa anatafuta engo ya kulia.
Juma Abdul anakia Papy Kabamba Tshishimbi, anakia Juma Abdul. Mwamuzi anasema ni obstruction.
Amewekewa kizuizi Juma Abdul Jafari Mnyamani, lipigwa pigo huru kubwa, direct free kick kuelekezwa Pyramids FC.
Nabila alikuwa anapita, Nabila akamzuia Juma.
Sasa anajaribu kuweka ndani kule, Faisal Salum Abdallah, mpira umekwenda juu ya lango. Mechi mbili zote, au ambaye anakuwa na aggregate nzuri dhidi ya mwenzake atakwenda hatua makundi, na ni foul. Amecheza ndivyo sivyo Ahmed Ayman Mansour dhidi ya Sydney Holtech Urko.
Ni wazi alimwekea bega.
Juma Abdul Jafar anajaribu kuiweka ndani kule, Ali Ali alijitosa mzima mzima, Ali Hamadi Ali
Foul nzuri sana Juma Abdul, na Ali Ali alifanikiwa kwenda, lakini bahati mbaya ule mpira ulikuwa na kasi ama ulikuwa juu zaidi ya umbile ama urefu wake alionao, na akaupiga mpira ambao umeenda nje. Ni jaribio zuri sana wanalifanya Young Africans katika mchezo huu wa leo pamoja na Abdulaziz.
Bui. So tazama hii, marhaba, jaribu kuweka pasi ambayo imekuwa ni ngumu kiasi. Juma Abdul Balama Mapinduzi Kipenseli anapenyezea Juma Abdul Jafari Mnyamani, anampindua Juma, njia iko wapi? Balama anakontrol kabumbu ile, piga pasi fupi, ameingilia mchezo Abdulaziz Makame Bui,
Nafasi nzuri sana wamechezeana vizuri Juma Abdul Jafar pamoja na Balama Mapinduzi, lakini Juma alipiga chenga nyingi na hakukuwa ulazima kufanya vile kwa sababu alikuwa na nafasi ya kupiga cross pengine ambayo ingetengeneza mazingira mazuri zaidi ya Yanga kupata faida, akalazimisha akapoteza mpira.
mzee wa pensi ya Polo, Papa Mwinyi Zahera Shishimbi anapoteza sasa. Nabli Emedi Dunga, Faruk anajaribu kuweka ndani, Ali Manusra Ali Ali ajiweke kambani, bado ni hatari. Eli Said Mohamed Fatile, ilikuwa ni hatari sana. Ali Manusra, Ali Hamadi Ali aweke kambani.
Nafasi nzuri sana ambayo wanaipata Pyramids, lakini shuti la mwisho alikulenga lango. Namna ambavyo wanacheza unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakitafuta, wanajaribu kupiga mashuti mengi kwenye lango.
Ushambuliaji, tazama hii,
Ukiangalia jaribio zuri sana na Ali Ali namna alivyoucheza ule mpira, bahati nzuri ya kuucheza kwenye kichwa vile ambavyo inastahili, ulimparaza na kwenda nje.
wanacheza eneo lao wote. Papy Kabamba Tshishimbi wanaochukua tena Dunga, Mohamed Faruk anaikontrol Dudu, weka ndani kule, oh! Bao la kuongoza Erick Traory anawanyamazisha Young Africans. Hawa ni mashabiki wa Pyramids FC. Unaweza ukajiuliza maswali mengi, uchache wao unawanyamazisha mashabiki wengi wa Yanga ambao wamejitokeza hapa. Vijana wa Pyramids FC wanaonyesha thamani na ukomavu wao, wakiweka bao la kuongoza zikisalia dakika takriban 3 kwenda 45 kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni heka heka ambayo Dudu Mohamed El Gebe akamwekea Erick Traory, amepiga near post karibu kabisa na mwamba alipo Faruk Shikalo. Mpira umegonga mwamba, umeenda kuingia upande mwingine. 1-0 kwa Pyramids FC. Yanga wako nyuma, la haula. Yondan Kevi Supertan ya legend, legendi, legendi, legendi Kevi Patrick anaonyesha vitu vyake. Papy Kabamba anapoteza kirahisi tu pale. Kevi ana utulivu mkubwa sana. Tazama tani hiyo, super kwelikweli, kama sato yule samaki.
Hapa Mwanza mtamu kweli kweli. Kevi, kuna kitu kitatokea. Sydney anakontrol vizuri, anamwekea Bui. Faisal Salum, cheza goalkeeper Ahmed Ali Shinewi. Hii ni save nzuri kweli kweli na ni attempt nzuri ya Faisal Salum Abdallah.
Jaribio zuri sana, tazama namna ambavyo Faisal alijisetia na goalkeeper Ahmed El Shinawi alikaa vizuri, alikuwa hajasogea pembeni akaweza kucheza. Ni jaribio zuri na majaribio kadhaa yanaweza kuwa na faida.
Mrisho Ngassa acheza kona. Sydney Iman Mansur ameingilia mchezo vizuri. Ali Hamadi Ali cha Pyramids. Abdallah Ali Saidi weka ndani kule, cheza goalkeeper Farouk Shikalo. Wanaanza tena Mohamed Fati. Ayman Mansur amekutana na kigingi kile cha Ali Ali, alimpa bumping ile ya kisahihi kweli kweli. Sonso Bui Balama Mapinduzi anamwekea Sydney Olko. Sinajaribu kuweka kule lakini anaugusa mlinzi ule Abubakar Bakri. Kona, faida kwa Yanga.
Nafasi nzuri sana, Sadney Urikhob alikuwa na nafasi pengine ya kuangalia upande wa nyuma, lakini walinzi waliweza kumdhibiti vizuri.
Enjoy soka anko anaweka kona ndani kule, cheza goalkeeper Shinewi. Mwamuzi anasema mpira ulikuwa kwenye field of play. Heka heka sasa, nafasi nzuri. Mohamed Farouk anamwekea katika nafasi, weka bao la pili. Team captain Abdullah Ali Said anaweka bao la pili kwa Pyramids FC. Mashabiki wa upande wa pili wananyanyuka na kuwaona wale wanaoteseka uwanjani hapa ambao ni wananchi, kama hawana lolote. Ni bao ambalo limefungwa baada ya Mrisho Halfan Ngassa Anko kudhani mpira umeshatoka, mwamuzi akasema uko kwenye touchline. Mohamed Farouk akamwekea Captain El Said, ametandika mkwaju mkali kwelikweli kama anaua nyoka ndani ya penalty area. Tena hatua sita zile, 2 kwa Pyramids FC, Yanga 0.
Mohamed Farouk ametumia udhaifu ambao umefanywa na Mrisho Ngassa kudhania kwamba mpira umetoka bila kuhakiki, na alichokifanya alikuwa na uwezo wa kwenda yeye kwa goalkeeper Farouk Shikalo, lakini akapiga pass kwa nahodha Abdallah El Said mwenye wastani mzuri wa mabao, na akaweza kuwatanguliza ama kuwapa uongozi ama faida ya mabao mawili katika uwanja wa ugenini.
Sydney Olcom sasa anawekea Balama Mapinduzi, ashindwa control, jaribu kuweka ndani kule, cheza nje. Faisal Salum yule, jaribio zuri sana,
Tazama, alichelewa Balama, lakini Faisal Salum alipiga shuti nzuri na jaribio lake la pili ambalo linatija. Kwa namna ambavyo Yanga wanacheza, wako nyuma bao mbili, lazima waongeze utulivu wa kiwango kikubwa,
anaitwa Faisal Salum Fei Toto Abdallah. Mabadiliko na anaingia Juma Balinya JB, bila shaka anaenda kucheza na Sydney Ulcom, wao washambuliaji wawili, manake mara nyingi ameonekana kutengwa.
na ni mabadiliko ambayo yanalenga kuifanya idara ya ushambuliaji iwe na mazingira ya kukaa na mpira ili pengine kuwaruhusu viungo.
Wakati huo John Antwi naye anaingia, anatoka Mohamed El Gebe Dudu. Kevin Patrick Yondan Cotton Juice Legend anapiga pinpoint. Alisonso ameshapanda, mwamuzi asema elekezwe Yanga. Dakika 19 zimesalia kumalizika kwa pambano huu.
Kati Ali Sonso anajaribu kuumiliki ule mpira, aliucheza kwa mkono na ulivyoenda kwa Sydney Oricop akaweka gambani, lakini mwamuzi tayari alikuwa amenyanyua kibendera kuashiria kwamba Ali aliucheza kwa mkono.
Balama Sonso offside. Lantu Kalilu Bamba Kaseke anakia Sidney tena, anatafuta njia ya kupenya, ameshamwekea mzee wa kumwaga maji Juma Abdul anaweka ndani Sidney, nzuri kweli kweli, alizungusha kichwa kizuri mno. Sidney Hote Jolko,
Cross nzuri ya Juma Abdul, Sadney alipiga kichwa lakini kibendera kilikuwa juu kuashiria alikuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa hivyo pia Yanga lazima waangalie mitego ambayo inategwa na Pyramids kuwapunguzia uwezekano wao kupata bao.
nzuri kweli kweli. Juma Abdul anamimina maji ndani kule, Ali Ali cheza goalkeeper Ahmed Eli Shinewi. Dakika 14 zimesalia.
Kona nzuri, kichwa cha Ali Ali akikuwa na nguvu ambayo ingeweza kumshinda goalkeeper El Shenawy Tunawi, na hii ndio nafasi ya bao. Faruk baada ya kupata nafasi alikuwa na uwezo wa kufunga, akaacha akapiga pasi kwa nahodha na akafunga goli ambalo bao zuri na mpira au kutoka. Ukiangalia sheria mpya zilizobadilika, wanasema lazima mpira wote uwe umetoka nje, au yani mpira wote uwe umevuka ule mstari kwenda nje.
Siku zote lazima mpira wote utoke nje, wasema the whole ball itoke, haiwezekani.
Yes.
Akamwekea mwenzake Eli Saidi akachinja la pili, na hivi sasa timu ya wananchi Yanga wana kibarua kizito. CCM Kirumba yote imetulia, wakati Molinga mzee wa Afrika anasema ingekuwa mimi ile. Juma Balinya inaweka Kaseke, mpira mawinguni ule kwenda juu sana, alipiga vizuri sana Juma Balinya na goalkeeper alisave ile.
Foul nzuri, alipiga vizuri goalkeeper akaicheza, na bahati mbaya mpira ulimkuta Deus Kaseke kwenye engo ambayo haikuwa rahisi kuweza kuweka mpira kimiani. Pengine
Timu tajiri kutoka Misri, na anaingia Ahmed Tofi. Ahmed Tofi anaingia. Ali Akili, huyo ni Akili 500,000, Akili 5,000, yule shabiki wa kutembea kwa miguu, machozi anamlengalenga, ama Kevin Patrick iweka ndani, mpira ule unatoka nje. Profesa Ibrahim Lipumba anaangalia muda, angalia goli hili ambalo alitulia kweli kweli, akabembeleza na kutupa mtama Abdobo Eli Said. Huu ndo mpira ambao Ngasa aliudash, lakini haukutoka, ameuchukulia kwenye touchline, akakimbia peke yake, 1 2 3 kwa mahesabu ya shetani, akaipenyeza ile. Abdobo Eli Said akatandika bakora. Faruk Shikalo hakuwa na cha kufanya. 2 kwa Pyramids FC. Sebastian Desabre akaambia gonga mwanangu, mambo burudani, mambo bulba zana, na wanapungua kwa kiwango kikubwa sana majukwani kule. Wanaona shughuli hii imekuwa ya mgeni, si ya mwenyeji tena. Ni Ahmed Tofi. Regabu Bakr ameshampiga chenga vizuri, anamimina cross, anakutana nayo na ikosa ile, naelejeshwa tena na Mansur, cheza Faruk Shikalo. Patrick Sibomana ameingia kuchukua nafasi ya Makame Abdulaziz. Juma Balinya anamwekea Deus Kaseke Deda 04. Ayman Papy Kabamba Shiba na Kodoka Tshishimbi. Mutu ya Kongo, mutu ya watu. Papy Kabamba Tshishimbi angalau anarejesha ile burudani, raha kwa wananchi, kwamba licha ya ubilionea waliokuwa nao Pyramids FC, licha ya kuja na ndege kubwa, bado wanafungika. Ndio maana wamefunga goli moja ama wameruhusu goli moja. Kapteni wa Yanga amewarejesha angalau mchezoni. Juma Balinya amwekea Deda 04. Patrick Sibomana kama dasha akampiga chenga kalamba nyasi swafi, akatandika mkwaju wa chini chini. Papy Kabamba Tshishimbi. Wapo wanaoumia angalau Yanga kupata goli dakika hizi. Kama unaumia basi vaa miwani ambao ili usione kile. Na alipumba na alinyanyuka kama walivyonyanyuka wana Yanga wengi. 1-2. Eric wanafuatwa wale kwamba vipi. Sonso amecheza makosa yale, amechezewa ndivyo sivyo. Ahmed Tofi, kadi ya njano inatoka. Kevin Patrick Yondani Cotton Juice, kadi ya pili ya njano na ni kadi nyekundu. Hili ni pigo kubwa sana kwa wananchi. Kadi nyekundu kwa Kevin Patrick Philip Yondani Cotton Juice, mlinzi kisiki, miongoni mwa walinzi bora katika muongo mzima.
Na ilikuwa ni dhahiri Ali Sonso alifanikiwa kucheza ule mpira ukaibwa mguuni na Awe Tofi, kadi kwa ajili ya timu, kwa sababu
Hii ni kadi kwa ajili ya timu, ni kadi kwa ajili ya timu. Sonso alifanya kosa akipiga pasi ya kumsakizia na tayari opponent amba mpinzani alikuwa ameshachukua mpira ule, hakukuwa na jinsi zaidi ya kufanya vile. Wakati huo anataka kuingia nyota mpya Mohamed Hamdi, anatoka Mohamed Faruk. Kevin Yondani atakosa mechi ya marudiano. Bila shaka wanayanga wataomba mambo yao mazuri, Lamine Moro arejee uwanjani kabla ya kwenda Misri. Acha tuone hali itakuwaje. Juma Abdul Jafari Mnyamani anaiweka ndani kwa Ali, anapiga juu, ilikuwa nafasi nzuri kwake. Wanapongezana walinzi wale.
mpira wa adhabu wa Juma Abdul Ali Ali kwa mara nyingine tena kichwa chake kinashindwa kulenga lango.
Papa Mwinyi Zahera hana cha kufanya sasa, muda ndio umemtupa mkono, lakini ana mechi nyingine kule Misri ya marudiano. Kwa mambo hayajaisha, hizi ni kama dakika 45, kuna nyingine 45 kule Misri. Hatua mchujo mkondo wa kwanza, na mechi imemalizika. Wageni ambao walikuja kwa mkwara mzito hapa Mwanza na ndege kubwa, huku wakipiga wakionekana kucheza karata ndani yake, wameonyesha thamani ile iliyokuwa inajadiliwa. Hata hivyo, pongezi lazima ziende kwa Yanga ambayo kikosi chake kimeendelea kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda, wakipoteza kwa magoli 2-1 nyumbani hapa CCM Kirumba Mwanza. Ili wafuzu moja kwa moja hatua makundi, Yanga watahitaji kushinda magoli 3-1 jijini Cairo, Misri, na hata kama watashinda 2-0, manake watakuwa na 3-2. 2-0 wakishinda watakwenda, na kama Pyramids watafunga bao lolote kule Misri, basi Yanga itawalazimisha afunge magoli 3 Kwa moja, lakini 2-0 mechi ya marejeano Cairo. Yanga anaweza kwenda hatua makundi. Kupoteza mechi nyumbani katika hatua hizi za mchujo ama playoff, mechi za knockout ni wakati mgumu sana, na hata wana Yanga wenyewe unawaona kabisa wameshavunjika mioyo, lakini kwenye kabumbu lolote inaweza katokea. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Oscar Nixon. Hatuna la ziada kutoka uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Mechi ya mkondo wa kwanza hatua mchujo kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga 1-2 kwa Pyramids FC. CCM Kirumba imezizima, ni huzuni kwa Yanga, mambo yakiwa yamemalizika, lakini kuna mechi ya marejeano. Bye bye kutoka Kirumba Mwanza, kanda ya Ziwa. Assalamu alaikum, uwe na Jumapili njema.